Nilisema siku ya Jumatano, tulisema tunapozungumza habari ya tunu, tunazungumza kitu chenye thamani, kitu chenye thamani. Tunu sio kitu cha kuchezea chezea, ni kitu chenye thamani au hazina ama zawadi unayejivunia. Na tumepitia baadhi ya tunu, tusema tunu yetu ya kwanza ni ushirika, na nikasema hili somo nilishafundisha la ushirika, lakini kwa muhtasari tunataka hapa tuwe kitu kimoja, pasiwe na matabaka ya kikabila, matabaka ya kiuchumi, matabaka ya kielimu. Jamani, amina! Jamani, amina! Kwa hiyo tunataka tuwe hivyo tukiwa hapa, kusiwe na makundi makundi, watu fulani wana umaalum fulani wa kwao wenyewe au wana umaalum fulani kwa mchungaji na watu fulani hawana umaalum. Nisema inafika mahali ninapokuwa na mtu fulani niko naye kwa sababu kuna jambo fulani natakiwa kufanya naye, lakini sio kwa sababu wengine hawafai. Jamani, amina. Tunataka kutengeneza ushirika wa namna hiyo. Hiyo ni tunu yetu ya kwanza hapa. Sisi ni wamoja, hatuhitaji kuwa na matabaka yoyote yale kwenye kanisa la Mungu, kwa sababu Yesu alikiondoa kiambaza kilichotutenga na akawafanya wale waliokuwa wawili wawe kitu kimoja. Na tulikuwa tuna maandiko, nilisema hivi, anayetaka kitini cha somo la ushirika ni kubwa, vikwazo vya ushirika tulishaviona na unaweza kulipata. Lakini tunu yetu ya pili tukasema ni uaminifu. Tulipitia maandiko tukasema uaminifu ni tabia njema inayokubalika na kila mtu, lakini tukasema ni kufanya jambo kama inavyotakiwa. Uaminifu ni kunyoka. Tukasema kwa nini tuwe waaminifu? Mungu wetu ni mwaminifu, lakini sio Mungu wetu mwaminifu tu. Kuaminika huleta tukasema kuaminika au uaminifu huleta, uaminifu huleta kuaminika kunakopanda viwango au kunapopanda ngazi, kwa maana ya kwamba ukiaminika kwa kitu kidogo, kesho utaaminika kwa kikubwa na kesho kutwa kwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo kama unataka kupanda madaraja ya kuaminika, uwe mwaminifu. Nasema aliye mwaminifu kwa madogo atakuwa mwaminifu na kwa nini? Kwa makubwa. Tukasema uaminifu ni ulinzi, unakuprotect wewe. Tuliona ilivyokuwa ngumu kumpata Danieli kwa sababu Danieli alikuwa mwaminifu, na hii ni physical alafu na spiritual, kiroho na kimwili. Uaminifu ni ulinzi, utakulinda. Pepo wachafu wanapotumwa yawe na majini vinyamkela kwako, kama uko strong kwenye masuala ya uaminifu hawawezi kukufanya chochote, kwa sababu na wao wanajua kwamba mtu mwaminifu haguswi. Lakini uaminifu unafanya Mungu afanye maagano na wewe, lakini unakupa mafanikio katika maisha. Uaminifu unaweza kukufanya uwe makao. Tuliona kwenye Biblia mtu anasema ikiwa mnaniona mwaminifu ingieni kwangu. Nikasema mahali penye mashaka huwezi kulala mpaka asubuhi, hata kama ulikuwa unataka kulala, lakini unakuta panga liko pale afu lina damdamu hivi, unasema unazingizia umepokea simu inayokuambia urudi siku hiyo hiyo, kumbe mazingira yamekutishia. Tulizungumza hayo na tukasema ni miongoni mwa daraja maalum sana kama mtu anataka kumtumikia Mungu kwa ngazi yoyote ile. Mungu anataka watu waaminifu. Anasema Paulo, Mungu aliniona kuwa mwaminifu, aliniona kuwa mwaminifu. Kwa hiyo daraja la kwanza, the best kabisa, kama unataka kumtumikia Mungu ni uaminifu. Na tuliangalia hayo mengi na tukasema uaminifu wana taji maalum inaitwa taji ya nini? Taji ya uzima. Tusema hii taji wanapewa watu wawili tu, uaminifu na wanaostahimili majaribu. Na tukasema ziko aina ya taji kama nne. Kuna taji ya miiba, taji ya utukufu, taji ya haki, na taji ya uzima. Lakini taji ya uzima hawezi kupewa mtu. Nikasema kuna matofauti ya mataji na gharama zake. Kwa mujibu wa maandiko, waaminifu na wanaostahimili majaribu. Hata huyo anayestahimili majaribu huyu naye ni mwaminifu huyo, atapata taji ya uzima. Na tukasema tuliangalia maeneo ya kuonyesha uaminifu kwa mali za Mungu, kwa mali za wengine, mali kwetu, kwa kazi. Tunataka uaminifu. Na nimezungumza asubuhi nikasema naomba kabisa kesi za kukosekana uaminifu sasa iwe mwisho. Amina, wateule wa Bwana. Tutaadhibu wakosekanaji wa uaminifu kama adhabu zingine. Hatutaki ifike mahali watu waseme heri kufanya kazi na mataifa. Ni nzuri hiyo. Yaani anasema usimpe kazi mtu wa Mungu, mpe mataifa. Usifanye kazi na watu wa Mungu. Hatuhitaji hiyo kabisa. Kwa hiyo naomba tufanye masahisho kabisa. Kama kuna madeni ya kudaiana tumalizane kabisa, ili pasitokee swala la lawama za kukosekana kwa uaminifu kwenye kanisa la Mungu. Amina, watu wa Mungu. Nyooka tu. Na tukasema hivi, wakati mwingine kukosekana kwa uaminifu imekuwa ni sababu ya, kinaweza kuwa sababu ni aina ya mapito yanayopitia, lakini kuna wakati mwingine watu wengine wanatengeneza tu aina ya maisha ambayo yanakuwa ni ya ujanja ujanja. Kitu hicho hatukitaki kabisa kiwepo kwenye kanisa la Mungu, kwa sababu kinakuharibia wewe mwenyewe. Yale niliyozungumza hapa, niliyozungumza madaraja unaweza kupanda, kuaminika zaidi, kufunguliwa milango, hiyo unaikosa unapokosa kuwa mwaminifu. Tukapitia tukaona tunu nyingine ya tatu ni uwajibikaji. Ina lugha zaidi ya moja ya Kiingereza, wanaita accountability, responsibility. Uwajibikaji tukasema ni kuwa tayari kujibu au kubeba dhamana, lakini sio hiyo, kuhusika pasina shaka. Lakini sio hivyo tu, ufuatiliaji kwa mambo yanayokuhusu, kutimiza jukumu lako ulilopewa, kuwa tayari hata kwa adhabu kwa kutokutimiza ulichopaswa kufanya. Jamani, amini. Tunahitaji tuone uwajibikaji hapo. Watu wa uwajibikaji hauwasimamii, wanajua wenyewe. Kwa mfano, kesho ni zoni, kesho ni maombi yanaanza, wanaelewa zoni gani tunaanza kesho na mfungo hapo. Mtu mwajibikaji anafanya, unafikiri kuna fimbo nyuma inamsimamia, lakini kumbe ni discipline yake ya kutaka kuwajibikia yale ambayo anahusika nayo. Tunahitaji uwajibikaji kwenye kanisa la Mungu. Ifike mahali kila mtu ana uwezo wa kufanya mambo, sio tu kwa sababu atatolea maelezo, maana uwajibikaji ni pamoja na kutolea hesabu. Na nilisema kwa nini ni muhimu kuwajibika, tutatoa hesabu, lakini anafanya kwa moyo. Paulo anasema ole wangu mimi nisipohubiri nini Injili. Kuna mtu alimwambia ole wako, yaani alisikia wajibu kiasi kwamba kutokufanya anajiona ni ole. Unasikia wajibu kiasi kwamba usipoomba unaona ni ole, usipofunga unaona ni ole, usiposhiriki kwenye ibada na wenzako unaona ni ole. Tunataka kanisa la Mungu liwe la watu wa namna hiyo. Yale maisha ya kienyeji ya kufanya kitu kama hutahojiwa yanaweza kufanya ufanye kizembe sana, lakini ukizingatia accountability utakuwa ni mtu wa kujituma mwenyewe. Hata viongozi hawatapata kazi. Na sisi kwa msaada wa Roho Mtakatifu tulipaswa tuwe hivyo. Mambo ya kushurutisha yanatakiwa yawe huko, lakini sisi maandiko yanatuambia maandiko katika nyakati zetu, tabiri wa nyakati zetu wanasema hawatafundishana hata mtu na jirani yake mjue Bwana, wote watamjua. Yaani mbingu zilitegemea pasiwe pana anaye kusukuma kwenye mambo, pasiwe pana anayeweka faini kwamba mkichelewa praise team anayechelewa 1000. Mbingu hazikutegemea hivyo, zilitegemea unajikokota mwenyewe bila hata kukokotwa na mtu kutimiza yale ambayo ni majukumu yako katika ufalme wa Mungu. Jamani, amina. Lakini leo tunazungumza jambo la nne au tunu ya nne. Tunu ya nne ni viwango au ubora. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 35 unasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Unaona, huyu Mungu katika uumbaji wake alikuwa anaumba, anaangalia Maanake akiona barabara anavunja. Baadaye akajiridhisha, akasema kila kitu alichokifanya kiko sawa. Na anatumia lugha hii, anasema ni chema kidogo. Ni chema namna gani? Sana. Yaani ni kizuri, ni standard, ni quality. Kila alichokifanya. Kila alichokifanya. Kwa hiyo hii tunu inatutaka tuwe hivyo katika utendaji wetu wote. Jamani, amina. Inataka ni maneno ya Kiingereza kuhusu ubora, kuna maneno yametumika yanaitwa, neno moja linaitwa excellence, advantage. Kuna lingine linaitwa hivi, wanasema super nini? Superiority. Msee kumbuka basi. Superiority, superiority. Hebu Google tuone ni superiority, superiority. Jamani, amini. Ubora. Ubora ni kitu chenye sifa zaidi, kizuri zaidi ya vingine vya aina yake, au kiwango kinachotarajiwa kilichothibitishwa na wataalamu wa upimaji na kikapitishwa kuwa kinafaa kutumika. Ndio ubora na viwango. Ni kiwango cha juu kwa uzuri au kufanya vitu vizuri zaidi. Katika tunu hii tunatamani kufanya vitu vikae sawa, vitu vyetu viwe vizuri. Asubuhi niliwaambia hii SGR inaitwa standard gauge railway. Sawa? Hii ni treni ambayo ni tofauti na lile la zamani, lile la Kigoma la zamani, lile la Waha na Wanyamwezi. Lile ukidunda unadunda nalo. Hii ni standard. Jamani, amini. Mabehewa yake ni standard. Injini zake ni mwendo wake. Nikamwambia asubuhi, hata reli inayotumika usifikiri utalinyanyua lile uliweke kwenye reli ya zamani. Reli yake ni pana kuliko ile ya zamani, mpaka wahudumu ndani. Juzi niliwaambia nilichelewa ile ya 30,000, nilichelewa jioni ile, wakasema hapa hamna mpaka kesho kutwa. Watu wameshabukubuku hii mpaka kesho kutwa kama, lakini hapa imebaki ya wakubwa tu. Nikasema wakubwa ni nani bwana? Kata huko. Nikaingia kwenye ile ya mchongoko ile. Kiingia humo ndani humo iko sawa. Leo moja mnaweza mkawa watatu tu. Sasa ukienda chooni, Kiingereza hichi cha muhimu nyinyi. Nilizunguka mabehewa matatu si vioni vyoo. Kumbe viko hapo. Baadaye nikaipiga kichwa haraka nikasema wewe tulia. Kaenda pale, ni vitu vya kufanya, una switch tu. Lango linakufungukia. Sasa likikufungukia ukiingia ndani, unaweza ukajifungia humo ndani usitoke. Alafu ukiingia mle ndani unafunga tena kichi kichi, mlango unarudi. Mle ndani ni wanaita nini? Ni digital nini? Kwa hiyo kila kitu ukitaka maji unabonyeza pale. Ukitaka kuflush choo kuna vinukta nukta tu mle. Vinginevyo utakaa humo itabidi uite mtu njoo nisaidie. Kila kitu kiko standard. Sehemu za kunawa, sehemu za kuwasha, za kukaushia mikono. Jamani, msifikiri mimi mshamba sana. Natangaza tu biashara ya TRC ya standard gauge. Mimi sio mshamba bwana. Mimi nimeenda mpaka nchi mbili tatu duniani huko. Nafikiri sielewi, lakini nafurahia cha kwetu. Jamani, amina. Nafurahia nini? Cha kwetu. Yeah. Kwa hiyo tunapozungumza ubora, tunazungumza tofauti kabisa. Tunaliweka treni lile la Kigoma na Tabora pembeni, tunaingia treni nyingine. Na sasa hivi wanaendelea kujenga iwafikie mpaka Kigoma mwisho wa reli huko, mpaka Mwanza. Mimi nimeondoka saa 12 na dakika 48. Ni wapi?
Dodoma saa 12:48. Kabla hawajalala mimi niko hapa mapema kabisa. Niko da masaa mawili sijui mawili na nusu. Mpaka unaweza kufikiri hivi hapa sasa hizi niko wapi? Niko Dodoma hii. Yaani Pugu sikuiona, niliona kama kamtu tu. Nashangaa tuko juu, nikasema hapa tuko mjini tayari. Mbona unaona tuko juu, majumba yako chini? Imekuwa ndege hii. Kumbe tumeshafika. Huko ndani mna tupochopocho na unakula unanata kidogo unapokula. Sio unakula haraka haraka, kidogo. Umezoea kubugea. Mle unakula kistandard. Unakula kinamna gani? Kistandard. Na wahudumu wanaokuja pale wako kistandard, unafikiri wanafanya kazi airport hivi. Wanakuja pale ndio utajua kwamba kumbe unatakiwa uwe bora. Kuna baadhi ya sura uruhusi kufanya kazi sehemu fulani. Na sio kwa sababu na sura mbaya, ni wewe mwenyewe umeifanya iwe mbaya. Pale zimechongwa, lazima uchonge sura yako ndio uende pale. Sio unaenda ndio unataka nini? Lazima ufundisha kufanya Wanajifunza tu, wasikubabaisha. Hata wewe unaweza. Unafikiri uwezi? Unaweza tu. Ni wewe tunatoa mdomo wako kuongea Kia na Kihe, unaongea Kiingereza na kwa Kiswahili kinachoeleweka. Unakuwa kama hujawahi kuzaliwa Kigoma hivi, umezaliwa huko huko. Tunataka kwenye kanisa letu moja ya tunu zetu iwe nini? Ubora. Jamani, amina. Mungu akaona kila alichokifanya ni chema, tena sio chema tu, chema sana. Hii ndio lengo la hii tunu, hii ndio lengo. Na unajua ukijiwekea malengo, unajua unaweza ukawa na choo, unakuwa na choo cha mlango wa gunia, lakini una mpango wa kuwa na choo kizuri. Unaelewa hiyo? Unasema iko siku tu. Hiki choo cha madebe, sio kwamba sikielewi, nakielewa kwamba hiki choo mlango wa madebe, lakini naijua milango. Naijua milango. Kwa hiyo tunapojifundisha hizi tunu, usisikiri ni maisha fulani ambaye hatutayafikia. Kwa jina la Yesu tutayafikia, maana tunayataka. Swala ni kwamba ni kipaumbele chako ama sio kipaumbele chako. Lakini ukijirizikia maisha yaliyo chini ya viwango yatakuwa hivyo hivyo. Jamani, amini. Wewe ukisema sabuni bora sabuni tu, hata ya kuogea ni ya kufulia ni sabuni. Utaogea sabuni ya kufulia mpaka chunusi zina vizibo vile vya nani ya kupumulia hewa vinaziba. Unasema hivyo hivyo, Bwana yupo, Roho Mtakatifu ataingilia kati. Unaweka malengo tu. Si sasa naogea sabuni ya kuogea, sogea ya kufulia. Unasema wanaoogea hivyo na sisi tuko sawa tu. Hamko sawa, wewe huoni sura. Mko sawa kivipi? Ni wewe tu unarahisisha kwamba mko sawa, mko sawa. Maeneo ya kuonyesha viwango, maeneo ya kuonyesha viwango na ubora. Mandhari ya kanisa kwenye Kutoka 35 35 sikusoma. Andika Kutoka 35 35 na kuendelea. Mandhari ya kanisa. Tunatamani tuonyeshe ubora na viwango kwa mandhari yetu ya kanisa ndani na nje. Kama mngekuwa mnafungua kwenye fuvu, nataka kuwa na kanisa letu liwe la aina gani? Yaani pale ni mahali ambapo unaweza kaleta hata watu kapigia picha hapa. Juzi nilikuwa naangalia nyumba ya mchezaji mmoja anaitwa Ronaldo. Kagugo kaandika Cristiano Ronaldo. Alafu angalia nyumba yake. Yaani nisema Mungu, kweli ndio wewe ulioumba huyu na sisi. Hii ni nyumba ya kuishi mtu. Hiyo nyumba ni hatari. Pana swimming pool liko pale, sijui pana ukumbi mwingine ndani wa nini humu. Yaani pazuri, mimi nilikuwa kama ni ya kanisa. Ukiangalia picha yake huku nyuma, wewe Google nyumba ya Cristiano Ronaldo. Angalia tu. Kwa nini Cristiano Ronaldo? Huyu ni mtu wa chenga tu, wa kupiga chenga tu. Wala sio kazi nyingine nyingi, mpira tu. Hivi nasema, alafu kilichoniuza anaitwa Christian. Nilitamani niulize anasali kanisa gani huko aliko. Na kwa sababu ulimwengu unaweza kusema, naweza nikasema nikapata email yake nimuulize Ronaldo, unaposali pakoje? Maana yale ni mabilioni. Kinachotushinda kingine kwenye masuala ya ubora ni nini? Ni hela. Hela ndio inayoamua ufanye kitu gani cha kiwango gani, kwa sababu vitu vizuri ni gharama.
Inauma. Daudi akasema siwezi kukaa kwenye nyumba nzuri wakati sanduku la Bwana liko kwenye mapazia. Mandhari ya kazi ya Mungu haina ubora. Kulikuwa kuna Sauli alipita hapo. Kulikuwa na nabii mwingine alikuwa nabii na mfalme anaitwa Samueli. Hawakuona umuhimu wa mandhari nyumbani mwa Mungu. Na kwa nini? Kwa sababu walikuwa na huruka za kilokole lokole za shakala bakala shakala bakala hizi za kusema huyu ni Bwana, yeye amesema akae nyumba iliyojengwa na mikono ya wanadamu. Wakafikiri kweli Mungu anaposema vile ana maana hahitaji nyumba. Kumbe alikuwa amesema vile kwamba hawawezi kumweka wakambana kwenye maskani moja akae humo ndani, yeye ni mkubwa sana, lakini alikuwa hana maana hahitaji hekalu. Mliona alivyojengwa hekalu, alivyoshuka kwa vitisho, mliona mpaka makuhani wanashindwa kufanya kazi, moto ulishuka mle ndani, utukufu mwingi. Kuna jamaa lenye akili limeamua kuweka mandhari kwenye nyumba ya Mungu. Naomba nikupatie hasira ya kuwaza vema kwa ajili ya mandhari ya kanisa la Bwana. Wengine wanataka tusalie hivi, tuendelee hivyo hivyo. Unamwaga maji, mavumbi yanakuja mengine kwenye viatu. Kila wakati tunapiga brush viatu. Tunaishi maisha ya ajabu sana. Nilipokwenda South Africa, nilikaa wiki mbili sikubrush kiatu hata siku hii. Kila nikikiangalia kisafi. Kisafi. Na sio nilitembea mji mmoja, nilitembea miji karibu mitatu minne. Joburg nilikuwa sehemu moja inaitwa, nilikuwa sehemu moja inaitwa Durban, sehemu nyingine inaitwa Pietermaritzburg, mpaka kule ambako kuna makumbusho ya huyu nani Nelson Mandela. Lakini kote nimetembea kwa vumbi, nimepiga picha kwa miguu, sio kwa vumbi. Mpaka kibarabara cha kwenda unaishia kwenye bustani kimepigwa lami. Sisi sasa ni tabu kabisa. Sasa tuwe na hasira. Kama hatuna hasira ya kutaka ubora, hata tufanikiwe, tutaendelea kuwa na mandhari mbovu ya kanisa. Mandhari mbovu. Sehemu nyingine ya kuonyesha ubora, sehemu nyingine ya kuonyesha ubora, sehemu nyingine ya pili ya kuonyesha ubora ni unadhifu wa waamini wa sisi wenyewe, unadhifu wa sisi wenyewe, unadhifu wa sisi wenyewe, unadhifu wa sisi wenyewe. Kuna wakati fulani wateule wa Bwana wanaishi unafikiri vibaka. Yaani anaweza kwenda kwenye kabati, tena sio kwenye kabati, popote pale akang'oa nguo yote akavaa, twende kazini. Na ingine anaona haijanyoka, anasema itanyokea huko mbele kwa mbele, muujiza utatendeka. Hakuna cha muujiza, wewe huna pasi mwilini. Ukivaa iliyopinda inapinda tu. Hii tunaichukulia kanisa kama kawaida tu. Heshima iko benki. Heshima iko kwenye maofisi mengine, lakini heshima iko wapi? Kanisani. Wewe umeona wafanyakazi wa benki wakiwa kazini wanakoje? Hivi pale benki zinapohifadhiwa hela ni pa heshima kuliko kanisani? Mwambie mwenzako chagua nguo za kanisani. Na ninakusema kwa sababu hata kama una nguo chache, mimi nimeishi na nguo chache najua. Unadhifu sio mwingi wa nguo, unadhifu ni tabia. Sisi tulikuwa na mama yetu mmoja. Tulikuwa na mama yetu mmoja. Ukimnunulia viatu anatundika anakuja au anashika mkononi namna hii. Wengine wanasema atakuwa anaona vinachaka. Sasa wakija watu wanasema hawa washirika hawana adabu, hawanunulii nguo watumishi wao. Kumbe yeye mkimnunulia anashika mkononi. Anakuja peku kabisa kanisani. Na ana mguu mwaminifu wa mguu, ukikanyaga umekanyaga kama tembo. Ilisumbua kanisa, sio haikusumbua, ilisumbua. Ilisumbua sana. Na nitakueleza mbele kwa nini inaweza kukusumbua. Ilisumbua uholela uholela tu. Nitakupa maandiko hapo. Lazima tuwe vizuri. Huko mbele nataka niwaambie, huko mbele kuna wakati tutakuwa tunavaa sare wote kwenye baadhi ya matukio. Kwa nini mbaya? Nauliza ni mbaya? Tukasema kesho siku tukio ni meza ya Bwana, wote tutapiga suti nyeusi, nguo nyeusi wote tutavaa, au suruali nyeusi, shati jeupe. Inapendeza haipendezi? Tujivunie maisha. Unadhifu wetu wenyewe waamini lazima tuonyeshe ubora. Ubora. Vijana mjue jinsi ya kukaa, jinsi ya kuvaa. Sio mnajichukulia tu mikanda, unabeba mikanda, bora mkanda tu. Mkanda umetoboka mpaka hii chuma inatembea na mkanda imeshapulula vishimo vitatu vinne inakuja huko.
Wewe unauangalia tunao ni mkanda. Baadaye unaona isiwe shida, unachukua kamba. Unajizeesha mapema. Wadada wadogo tu uko hoi. Nataka nikwambie wewe ni wa thamani sana na Mungu wako ni wa viwango na anakupenda. Ichukuliwe tu kama mwanaume unampenda mke wako, utamwacha akae rafu. Inawezekana. Mimi nimemwona huyo amependeza, nimempiga 10,000 ofisini. Nikamwambia 10,000 hiyo kuongezea. Amependeza sana. Sasa huyo ni mimi, ni mwanadamu. Sasa huyu Mungu anatutaka tupendeze, hatutaki tupendeze. Kwingine ni kujichoka na kwingine ni kueleza na kusaidia. Sasa kutokujali kuvaa ni mmoja wapo ya tatizo la afya ya akili. Naongea tena kwa nguvu. Kutokujali umevaaje ni miongoni mwa tatizo la afya yani ya akili. Akili kiyumba, unaweza ukavaa koti miguuni badala ya begani. Kwa hiyo unadhifu ni jambo la muhimu sana. Ubora, tuwe standard. Praise team mko vizuri, wanakwaya mko vizuri. Yes. Na uko mbele kesho muda na wanawaza hiki kufanya. Wale waliozamu wote wao wanapiga sare. Kama hamna sare hamna kuimba. Kwani sio nzuri hiyo? Eh? Eh. Kama unataka kuvaa na nguo zao waache wiki kingine wasiimbe. Tuna kwaya nyingi. Lakini wanaoimba wawe kwenye nini? Sare. Tukijenga kanisa letu kilipendeza, huku mtakuwa mnapita humu, nakwambia mpaka unaenda chooni unasikia ka sauti kama mimi nahubiri kadogodogo. Sio sauti ya haleluya, kadogodogo kana kusemesha. Huku unaenda vyooni. Sio saa hizi unaenda chooni umevimba mashavu haya mate. Unafikiri nyoka kobra. Kwa sababu vyoo vya ajabu, alafu unafikiri kuna malaika atakuja kuvitengeneza. Aje malaika? Tunataka kushughulika navyo sisi wenyewe. Viondoke kabisa, kama hiyo choo hata kifusi chake sikitaki. Ninavyoiangalia. Ni watu wa maana sana nyinyi. Watu mlioitwa kwa jina la Bwana. Yaani vyoo vizuri viwe ba, alafu kanisani tusiwe navyo, hapana. Na nimepitia mimi, nimegoogle kwingi. Inaonekana miongoni mwa akili ya Wapentekoste ni hivyo, kutupatupa vitu tu, kusema hapa tuna muda mchache, hatuna mji udumuo. Upo babu alikufa na wewe upo, akafa na bibi wapo, wewe unasema hatuna mji udumuo. Yaani maneno ya kujifariji hayo. Na akihubiri mtu hatuna mji udumuo, amen, amen. Unajitia moyo kama utaondoka kesho, kesho upo na choo chako hicho cha kufumba mdomo. Tondogo upo na vumbi lako hilo. Alafu ni wivu, ni sana mtu mzima mwenye mali yake anapojua ambapo ana wasiwasi atakufa, haachi mali kwa sababu anajua atakufa. Ana roho mbaya kabisa. Anasema nikifa je nitaviacha? Kuna haja gani? Mbinguni tunakwenda kuzuri zaidi. Hapa tuache pazuri na mbinguni pale pazuri. Na mchana tutaomba Mungu atufungulie milango. Atufungulie nini? Milango. Kila kitu kiwe sawa. Leo nataka nitumie dakika zangu zile za Mwakipingo nikumbushe, nimalize pale pale. Hata hizi zilizoliwa na wengine nizifidie. Lakini asubuhi nimeongea sana. Mimi sio sija naangalia, mimi naangalia sana. Naangalia nikipita hivi naona ili hamna, nasema Yesu niokoe. Yesu niokoe. Nasema watu wana hela. Unajua nyinyi hamjui tunacheza na hela chache sana hapa kanisani. Nataka niwaambie tunacheza na hela chache sana. Ndio maana mtu mwingine akija anauliza, nyinyi haya maendeleo mnafanyaje? Ni kujibana. Ni nidhamu ya kufanya nini? Ya kujibana. Lakini zingeshuka hela zile zingine nazionaga sehemu zimeingia kwenye kanisa ngwi. Kuna mashirika fulani Bwana ameyabariki yanapiga mamilioni milioni hapo. Utakuja kuona hapo. Kama tuweke lami mpaka barabarani kule. Ukishuka wewe unakuja tu na konkongo yako. Hamna kukanyaga vumbi, lami mpaka kanisani. Kwa nini tupate shida? Tuitengeneze mandhari ya Mungu nyumbani mwa Bwana iwe nzuri. Jamani, amina. Nimezungumza maeneo ya ubora kwa ajili ya sisi wenyewe. Nyakati wa Kwanza 15:27 inaeleza na uendeshaji wa shughuli mbalimbali za kikanisa na kwenye majumba yetu. Hata nyumbani kwako tafuta sana ubora, wekeweke tu sehemu.
Unaweka weka tu, unasema unaita fundi fundi mmoja tu anakuja, mwingine anagandika na mkono tu. Gandika hiyo frame ya mlango ikae vizuri hapo. Ukifungua tu na wenyewe unakuja kicha, unarudisha, chukua kamba, funga, unafikiri ng'ombe. Tusifanye hivi. Sasa nimeeleza mawili matatu hapo. Nimeeleza mambo mawili matatu hapo. Kwa nini ni muhimu ubora? Kwa nini bora na viwango nzuri? Nazungumza uandike tu mara moja. Moja, watu wanapenda ubora. Wanapenda watu viwango, wanapenda ubora. Hata wewe unapenda. Ndio maana ukifika kwenye embe tu utaangalia mpaka wameweka na msamiati, mchagua nazi upata nini? Koroma. Kwa sababu hutaki kuchukua, tunataka ungebeba kilicho nini? Bora zaidi. Mbili, ubora hufurahisha. Ubora huwa unaleta furaha, na ukifurahi maisha yako hata siku za kuishi zinaongezeka. Yaani ukienda mahali palipo bora penye unadhifu hivi panakuletea furaha kwenye kila kitu. Iwe chakula bora kitakuletea nini? Furaha. Iwe mashuka na pakulala bora patakuletea nini? Furaha. Ubora huwa unaleta nini? Furaha. Yaani kuna watu wengine wao una stress. Hizo stress ni kutokana na unapokaa tu, pamekaa kama kichumba cha mshirikina fulani hivi, kama mahali pa kujifunzia wanga. Lakini ungetoka tu uende sehemu zingine, ungekaa fresh kabisa. Yako mazingira ni dawa, yanaweza kutibu kabisa, ukaona huo mgandamizo wa akili umefanya nini? Umeondoka. Lakini hapo unagandamizwa zaidi, ukigeukia huku kuna sufuria ina masizi inakugandamiza, ukigeukia huku kuna kinu ulitwangia sijui kisamvu na kisamvu kuosha kikomle cha kijani kama dawa ya kienyeji inagandamiza akili. Mandhari na vile unavyoviona vinakandamiza tu akili. Lakini ungekuwa mahali uone tuua hivi, uone kandege fulani hivi, uone hivi, ungeshangaa akili imeburudika, una furaha, unashangaa maisha yanaendelea. Ubora hufurahisha. Tatu, ubora huvutia watu kuja. Andiko moja kubwa nalokupa ni Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na kuendelea. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na kuendelea. Ubora huvuta watu kuja. Kama unahitaji watu, wewe usihangaike, ubora utawaleta. Jamani, amini. Ubora utafanya nini? Utawaleta tu. Unavuta watu kuja. Hapo utamuona yule mfalme, yule malkia aliyetafuta Suleiman aliko. Na anasema maandiko yanasema alipoona maisha na ubora aliotengeneza Suleiman mpaka alidondoka, akazimia. Wanasema wana theology, hayo ni maneno yaliyoongezwa chumvi. Wanasema maneno yaliyoongezwa nini? Chumvi. Kwamba mtu unaweza ukashangaa mandhari ya mtu mpaka ukadondoka nini? Sema maisha hayo. Yaani akazimia. Ndio maandiko, si ndio yanavyosema wachungaji? Akafanya nini? Akazimia. Wanasema haya maandiko yaliyoongezwa chumvi kusudi yake huwa ni kama yanataka uone kwamba, yani yanakoleza kwamba hicho kitu ni cha ajabu. Ndio maana ya hayo maandiko. Na Yesu iliko hivi, hata maandiko yale yanasema imbeni mpaka milima ipasuke. Huwezi kuimba mpaka milima ipasuke. Maana yake imbeni sana. Maandiko kama wengi kama mchanga wa bahari, si ndio? Hakuna watu wanaweza kuwa wengi kama mchanga wa bahari. Maana yake ujue ni wengi sana. Lakini yule mama alifuata kule ubora ambaye alisimuliwa. Nne, ubora unaamua aina ya watu wa kuwa na wewe. Ubora utaamua aina ya watu wa kuwa na wewe. Na hii ni waeleze hata ubora wa maisha yako ya kiroho, ubora wa maisha yako ya kawaida. Ukikaa ovyo ovyo utakuwa na watu ovyo ovyo. Lakini ukitafuta vitu vya chini chini utakuwa na watu wa design hiyo hiyo. Ubora unaamua aina gani ya watu ambao wanaweza kuwa karibu na wewe. Ubora ni tu amuelewi. Hata hao wanaosomesha watoto kwenye shule kubwa huwa kule tu hawafuati elimu, wanafuata aina ya nini ya watu. Sasa huyu mtoto akikutana soma shule za vibaka hapa zilizo naibiana na mihogo, kana kwa kesi ka mihogo kesho tu unakuta kanarudi nyumbani kwa. Kwa hiyo wengine huko wanagharimia kwa sababu aina, yani kuna connection. Wanapata nini? Connection. Nilikwambia hata juzi, mimi ninapoenda nipanda SGR hii ya shilingi ngapi? Ya shilingi 30,000. Watu rundo humo. Hata simu weka vizuri. Wengine wako namna hiyo.
Lakini hiyo ya bei kubwa, hiyo ya ubora iliyopanda wakati wa kurudi hiyo niliacha simu, nimeenda wani, nimeacha simu hapo. Yaani ukiangalia aina ya watu mle, na wenyewe wanaanza kukuuliza unafanya kazi wapi? Na umo na wewe usijifanye mjinga mjinga. Useme mimi hali mbaya, sijui nilala na njaa jana. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Una ubora, unaamua aina gani ya watu unao. Kwa hiyo nyinyi wengine mnafikia kujishusha ndio kuna kuweza kukupandisha thamani yako. Unategemea unajishusha kwa lipi? Mnanielewa watu wa Mungu? Ubora unaamua aina gani ya watu wa kuwa na wewe. Na wazee wa kanisa hilo eleweni. Kanisa bora litaamua aina gani ya watu waabudu hapo. Lakini tukishindwa kuzingatia ubora, tukalizika vyoo vya Manzese, vyoo vya stendi ya zamani, utakuwa na hao aina ya watu ambao wanaangaliaga hivyo, wanaenda jalalani, wanatoka. Lakini watu wastaarabu hutawapata, wakiangalia tu mazingira wanaondoka. Ubora ni kitu cha muhimu sana. Hata wafanyabiashara, ubora utaamua aina ya wateja wako. Lakini kama unaendesha mambo bila ubora, utakosa baadhi ya watu. Lakini sio hivyo tu, ubora huwa unazaa ubora huwa unazaa ubora. Ubora huzaa nini? Ubora. Kitu bora huwa kinazaa kitu kingine bora zaidi. Nawe kusema ndio maana kikawaida hata mwanamke kabla ya kupata mimba huwa anatakiwa cheki afya yeye na mume wake. Ni sisi tunasema tuongezage mtoto wa pili, tuongeze mtoto wa tatu. Lakini huwa ni muhimu kucheki afya kabla ya kufanya kusudio la kupata mtoto, kwa sababu aina ya mtoto atakayezaliwa huwa ina determine aina ya mzazi aliyefanya nini, aliyemzaa. Ni neema tu mzazi dhaifu kuzaa mtoto mwenye afya, lakini mzazi dhaifu anaweza kuzaa mtoto nini? Dhaifu. Sasa kitu bora kitazaa kitu bora zaidi. Kanisa bora litazaa watu walio ndani yake bora, litazaa watoto walio ndani yake bora, kwa sababu kanisa lenyewe nini? Ni bora. Familia bora itazaa watoto bora. Unapofanya mambo bora kwenye maisha yako, utazaa watoto bora, nao watakuwa kiubora bora hivyo hivyo, kwa sababu wamezoea ubora, ndio walioukuta wanapozaliwa. Kuna mtu ananielewa watu wa Mungu? Haya mambo nafundisha makubwa, wakati mwingine magumu, pengine kwa level yetu, lakini ni tunu. Kama ni tunu yetu, Bwana atatufikisha huko hata kama hatujafika. Mwelewe tu, ninajua mimi kama mchungaji wenu kwamba tukiwa na kanisa dhaifu lisilo na viwango, lililo ovyo ovyo, litazaa watu aina hiyo hiyo. Hebu tuseme Bwana tusaidie. Lakini ubora huuzika, yaani kuuza kitu bora ni rahisi, kukisemea kitu bora ni rahisi, sio ngumu kuuza kitu kilicho bora. Yaani mwenyewe ukiangalia machungu kwa bora, mwenyewe unasema niletee, niletee hayo, niletee hilo tango, niletee na tango hilo. Ubora huuzika, lakini mwisho Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu wa viwango na ubora. Mungu yuko juu sana, standard yake ni ya juu sana. Kwa hiyo sisi ni muhimu kufanya mambo kwa ubora kwenye kila eneo. Amina, watu wa Mungu. Naomba usimame pale ulipo, simama pale ulipo. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako na nikuombee Mungu akusaidie ulifanye kanisa la Mungu ili liwe bora na wewe uwe bora kwenye kila kitu, uwe na standard nzuri kwenye kila kitu, kwenye Ukristo wako, kwenye maisha yako unayoendesha, na una kanisa la Mungu ulifanye kwa ubora wako, ulifanye na lenyewe liwe bora hali kadhalika. Rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu, wewe ndiye uliyeniita, ulinitoa matopeni na kunipa heshima, na umenifundisha habari ya ubora leo, ubora kwa mandhari ya kanisa lako, ubora kwa mimi mtumishi wako na watumishi wenzangu. Tunapaswa kuwa bora sana, sababu Mungu wetu tunakutumikia ni bora. Tunaomba Mungu yabarikie maisha yetu, kwa sababu ubora ni gharama. Tupe fedha ili tulifadhili kanisa, kanisa liwe bora katika nyanja zote. Tupe fedha ili maisha yetu yawe bora zaidi, maana ubora unakutukuza wewe, unaliinua jina lako, unafanya watu wajue aina ya Mungu tunayekutumikia.
Tunakataa maisha ya ovyo ovyo, maisha ya viwango vya chini, maisha ya aibu, maisha ya ufukara na umaskini tunayakataa. Maisha ya uholela tunayakataa. Tusaidie Mungu wa mbingu na nchi, tupandishe viwango vyetu, hata familia inayotuzunguka, ndugu wanayotuzunguka waone tuko bora, washangae wanapoona umaridadi wetu, kwa kuwa Mungu umeyabarikia maisha yetu, na kanisa lako liwe bora. Tufungulie milango ya fedha sisi wenyewe na ikiwa pamoja na wafadhili, ili kazi yako ipate heshima. Hatutamani kuona mazingira ya kanisa letu yako vibaya. Tusaidie Bwana. Kila mmoja aombe kwa mzigo wake. Omba kwa mzigo wako, kwa macho yako unayoona, na Mungu anapokuelekeza lolote la kufanya usiache, kwa sababu Mungu wetu ni wa ubora, anataka tumtumikie kwa ubora mkubwa. Baba, ninasema asante. Baba, ninakushukuru na kulitukuza jina lako. Wewe Mungu ambaye umetaka kutufundisha swala la ubora na viwango kwa kanisa lako. Tusaidie Mungu wa mbingu na nchi. Yako maeneo bado hayako vizuri, hayako sawa kwenye kanisa letu. Tunakuhitaji wewe utufungulie milango ya fedha ili mandhari ya kanisa letu ikawe nzuri. E Bwana, tuko mbele zako, tunakutegemea wewe na tunaamini Mungu utatenda kwa uaminifu wako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba na kushukuru. Amen. Pigia Yesu.